Jana nimesema ya Kasongo hajui siasa, nitamfundisha siasa mwaka ujao. Mtu mwingine akanipigia akaniuliza, wewe unasema rais hajui siasa namna gani na amekuwa kwa siasa mwaka 35? Nikamwambia hakuna siasa najua. Atajua siasa namna gani? Amechaguliwa mwaka 3 iliyopita. Watu milioni 5 walimpenda, walikuwa wanamsikiza. Baada ya miaka 3 ndio wamsikize, lazima awalipe kila mtu 1,000 wamsikilize. Huyo ni mtu anajua siasa? Wewe umepoteza watu milioni 5. Walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuimbia, walikuwa wanasema wewe umetosha. Ulikuwa unaenda kutembelea wako na furaha bila kuwalipa hata shilingi moja. Mwaka 3 baadaye umekuwa rais na uko na kila kitu. Hiyo watu yote wamekuacha. Ukitaka kuongea nao wanakuambia uwalipe kwanza. Wewe kuna siasa unajua? Huyo mtu kuna siasa anajua? Wewe umekuwa na watu 5 million pale mlimani, walikupigia kura, walikupenda, walikuenzi, walikusifu, walikuamini. Mwaka 3 baadaye wanasema wewe ni one term, uende nyumbani. Hawa wale tu umewapoteza, umeshindwa kukaa na hawa kwa sababu wewe hujui siasa. Wewe watu ya hustlers, hawa mama mboga, boda boda walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuamini, walikuwa wanategemea wewe. Leo wanasema uende nyumbani. Ndio mimi nilisema yeye hakuna siasa najua. Wewe utakuwa unaungwa mkono na watu milioni 7 namna gani? Baada ya mwaka 3 wote wanasema uende nyumbani. Kwa sababu wewe hujielewi, hujui kazi, hujui kupanga, hujui kukaa na watu. Ndio mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa. Na utajua mimi najua siasa ukiwa Surgoi. Utanipigia simu huko uniambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa. I'll teach you politics. Kasongo afundishwe siasa asifundishwe? Eh?